Allahi wabarakatuh. Ramadhan Mubarak na saum makbul. Mpenzi mtazamaji popote unapotutizama, na kukaribisha kwa moyo mkunjufu. Kipindi ni Mwanamke na Ramadhan. Mimi nafahamika kama Rukia Muhammad, na leo hii tutaongelea mada ya kuhusu kupanga wakati kama mwanamke. Je, utaifanya vipi Ramadhani hii iwe bora zaidi kuliko Ramadhani iliyopita? Kupanga wakati ni kitu muhimu sana. Kama vile wanawake tunajulikana, lazima tuandae iftari, lazima tuangalie familia, lakini pia utapanga vipi wakati wako ili usikose fadhila za mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Nitakuwa na Ustadha Nur atatufafanulia kwa uzuri zaidi jinsi ya mwanamke vile anafaa kupanga wakati wake ndio asikose fadhila za mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Nakukaribisha kwa moyo mkunjufu. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ustadha, vipi hali?
Alhamdulillah, na nyinyi inshallah.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Wasalimie na watazamaji wetu.
Alhamdulillah, karibu tena. Naam. Asalamu alaikum warahmatullahi, watazamaji wetu wa Huda TV, karibuni tena kwenye kipindi chetu cha mwanamke na Ramadhani inshallah.
Naam. Leo ustadha ni kuhusu kupanga wakati.
Kupanga wakati. Naam.
Kama wanawake tunavyojua tuko na shughuli nyingi zisizoisha, lakini vile vile lazima tujue kuwa huu ni mwezi mtukufu na fadhila zake, na hakuna mwezi mwingine ambao utakuja kama Ramadhani.
Naam. Kweli kabisa.
Je, mwanamke pale nyumbani anafaa kupanga vipi wakati wake? Naam, ikizingatiwa yeye ndo anafaa kupika, kuangalia watoto, kuangalia nyumba, na vile vile pia anatakana afanye ibada ambayo ndio kitu muhimu zaidi.
Kabisa.
Je, mwanamke anafaa ajipange vipi?
Naam. Kwa hakika hakuna kitu kikubwa kama wakati.
Ndio.
Wakati ndio ulimwengu, wakati ndio kila kitu.
Kila kitu.
Wakati ni kitu ambacho kwamba kina thamani kabisa. Na vile vile tuambiwe opportunity ikija ni mara moja tu, hairudi. Maanake hujui mwakani utakuwa tena uko hai, hujui utakuwa ni mgonjwa, hujui litakalokushughulisha.
Kweli. Ndio.
Fanya sasa hivi pale una wakati. Ama kwa hakika kwa mwanamke na wakati wa Ramadhani, mwanamke hupata fursa nyingi sana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Ndio. Naam. Ndio.
Kama tunavyojua kula kwa Ramadhani ni mpaka jioni.
Jioni. Lakini kuna watu wanaandaa kuanzia asubuhi.
Sasa hao mambo mengine, lakini wajua asubuhi huna breakfast, hakuna lunch, Wapata nafasi nzuri sana.
Ndio, hakuna lunch.
Watamani kama sisi wanawake watamani hata iwe kila siku Ramadhani.
Kila siku ndio save.
Useme yote ya kupika.
Kupika.
Sasa mashallah huwa haimpingi mwanamke kwa hakika katika mwezi mtukufu wa Ramadhani asifanya ibada.
Ndio.
Maana tumbo ndio lenye kushughulisha mambo mengi.
Kweli.
Mwanamke tangu asubuhi afikiria iftari ya maghrib.
Ndio.
Lakini ikiwa si Ramadhani una hamu ya breakfast, lunch, dinner, snacks, na huwezi kuziepuka.
Kitu fulani, kitu gani, snacks kila mahali.
Lakini ikifika Ramadhani, subhanallah, Mwenyezi Mungu mwenyewe hidayah yake na rahma yake huwa hata kile chakula kama Mwenyezi Mungu alivyosema ile somo atailipa yeye, kwa sababu huyu acha chakula chake cha halali na kinywaji chake cha halali kwa ajili yangu mimi.
Hidaya yake anatupatia.
Chakula kiko hapa juu ya meza na kama wewe huwezi kula, kwa shauri ya Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu akasema atailipa mwenyewe ile somo.
Ndio. So, ndio.
Sasa katika huu wakati lazima tu utumie, tushikilie.
Naam.
Akatuambia katika huu wakati kuna kama wanavyosema kuna wamama wanaokwenda makazini ra?
Kwanza ustadha, hususan mwanamke anayefanya kazi, huyo lazima tumwangazie kwa undani, kwa sababu kazi pia ni amana amepewa na ni ibada.
Naam. Kabisa, na ni ibada.
Alafu sasa kuna hii saum. Tuseme mtu afanya kazi kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 11 yuko pale kazini, na huyu pia atajipangia vipi wakati wake?
Sawa. Naam.
Asiache kazi kwa sababu ati niko nafanya saum, nafanya ibada, akaacha kazi za watu, mambo akaharibika.
Kabisa. Kwa hivyo mwanamke na kazi, hata sisi wanawake tuko nyumbani ni housewife pia tuna kazi.
Naam. Kazi, kuangalia nyumba ni kazi.
Kuangalia nyumba, kuangalia watoto walioko makazini, wameajiriwa, wenye kazi zao, wafanyikazi wa majumbani, wote hawa ni watu wana kazi.
Full time, yeah. Kabisa. Kabisa waza. Naam, kila kitu ni kazi. Naam.
Na Mtume sallallahu alaihi wasallam, Rasul sallallahu alaihi wasallam, mwisho wa maneno yake alipokuwa katika Kufa alihusia akasema, as-sala as-sala, akiwaambia masahaba kuasisitiza na nini na swala, kwa kuwa swala ni kitu bora kabisa.
Maswala salamu Naam. Na swala.
Kisha akasema nini? Ittaqullaha fima malakat aymanukum, muogopeni Mwenyezi Mungu kwa yale ambayo kwamba mmeyamiliki kwenye mikono yenu. Mfahamu? So mtu anayefanya kazi ni mtumwa wa mtu, ameandikwa kazi, Kuna walioandikwa kazi za majumbani, kuna walioandikwa kazi za maofisini, kuna wenye kuandika kazi.
Naam.
Kwa hivyo kuna wengine ni Waislamu, wengine si Waislamu.
Kujiajiri, naam.
Lakini kama tulivyosema, ukiamka asubuhi, badala time yako kutayarisha breakfast, una wakati wewe ndio utakao kujishindia nao.
Hiyo ni wakati.
Umekwenda ofisini, time ya tea break utafanya, ni wakati mwingine unao.
Hiyo pia ni wakati mwingine. Naam, naam.
Ikifika lunch time ni wakati mwingine unao.
Mwingine. Inshallah.
Umeona?
Kweli.
Kwa sababu ile wakati mwingi huenda kwa sababu ya kula, lakini utaswali mwenyewe mahali pako paswali, utaketi ushike Qur'ani yako, usome adhkar zako, Kuna darsa ziko time za lunch hours utasikiza. Na alhamdulillah mitandao kama tunavyojua yana uzuri wake na ubaya wake.
Siku hizi.
Waweza kusave video zako, waweza kusave darsa zako, ukawewe ni mwenye kusikiza katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini vile alivyotuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, yatakikaniwa wale mabosi sasa, ambao kwamba wameandika watu wakumbuke Mtume sallallahu alaihi wasallam akituambia ittaqullaha fima malakat aymanukum, tuwahafifishie, tuwafanye wepesi hawa pia wafanyikazi wetu, wanapokuwa nafuu, usiwape kazi ambayo kwamba hawaiwezi.
Na overwork.
Na kisha hasa katika mwezi mtukufu Ramadhan ni mwezi mtu pia ataka concentrate na ibada, si ati kwa kuwa ni kuchoka, la.
Kweli.
Watu wengi huona mtu huchoka katika mwezi mtukufu Ramadhan, lakini ukumbuke vita vya Badri vimepigana mwezi mtukufu Ramadhan, na ushindi ukapatikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhan.
Wa Ramadhan. Naam. Naam. Wa Ramadhan.
Ni vile sisi tukufuata zile protocol za saum itakuwa ni rahisi kwetu. Vile vile sasa huyu bosi kama wengine pia huwa wakingoja wakati wa Ramadhan ndo akachukua leave. Umeona? Na wewe kama waweza mtu achukue leave, kama vile wanapokwenda kazini wao wanapokwenda Christmas ukawa wewe wajifunga na kazi, na wewe ikiwezekana wakati huo chukua leave, ufanye mambo yako, concentrate na ibada zako, qiyamul layl, tarawih, ambazo kwamba kwa sababu kazi ni ibada pia.
Kama kwa hiyo fursa. Wakati huo ndo mzuri. Kweli.
Huwezi kwenda kazini ukija huku kazi ya mtu umekaa wasinzia,
Umeiacha wasinzia mchana mzima, unchoka.
umechoka, umemwachia.
Naam.
Lakini pia tuangalie kazi kwa kuwa ni ibada, ni kazi gani wewe wafanya na watafuta nini?
Naam.
Watafuta riziki yako halali, upate kula, unywe, uvae, upate nyumba ya kustirika. Lakini atakapokuwa ni kazi za zaidi, tujaribu tutazipunguza, kwa shauri tukimbilia dunia zaidi kuliko tukiwacha akhira.
Tukaacha akhira. Naam.
Tufanye kwa kiasi ambacho kwamba hakitotukalifisha na kushindwa sisi kufanya ibada.
Ndio.
Vile vile mfanyikazi wa nyumbani pia naye ana haki, kama yeye ni mtu amefunga, mfanyie sahal katika zile kazi zake pia yeye.
Kweli.
Na kuna wengine mashallah wataka kufanya ibada
Hiyo ni muhimu sana ustadha, especially mfanyikazi wa nyumbani.
kabisa, kama vile Mtume alivyotuhusia kwa kuwa tuwafanyie nini hiyo, tumuogope Mwenyezi Mungu.
Naam.
Kwa sababu kina kisa cha Abdullah bin Mas'ud radhiallahu anhu asema, nilikuwa adribu ghulaman li bisawt, ilikuwa nikimchapa huyo mfanyikazi wake kwa kibati, kwa kitu yani akimpiga nacho.
Naam. Naam. Naam.
Kisha mara akasikia kuna sauti nyuma yangu yaja, na sikujua sauti hiyo. Alipokaribia ile sauti nikajua kwa huyu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Amwambia nini Mtume? I'lam Aba Mas'ud anna Allah aqdaru alayka minka ala hadha alghulam, Mwenyezi Mungu aweza kukufanya zaidi ya haya, ni mweza zaidi, atakufanyia wewe zaidi, wewe mpige huyu, basi Mwenyezi Mungu juu adhabu yake atakuchapa zaidi wewe vile unavyomchapa yeye.
Subhanallah. Zaidi ya vile anamchapa yeye. Allahu akbar.
Basi asema Ibn Mas'ud pale pale alimwambia Rasulullah, huwa hurrun liwajhi Allah ta'ala, huyu leo nimemwacha huru, nimemwacha free kwa ajili ya Mwenyezi Mungu.
Huru.
Na Mtume akamjibu nini? Akamwambia, ama law lam taf'al la lafahtaka an-nar, ingelikuwa kufanya wewe ungelikuwa ni mwenye kuroromeshewa moto, na moto ukawa wenye kukushika wewe, moto kama huu wenye kukuingia.
Hatari iliyoje.
Unafahamu? Hatari sana. Kwa shauri ile ni roho Ile ya thamani pia, mfahamu.
Subhanallah. Kweli. Naam. Ni binadamu kama wewe.
Na Mtume sallam tuambia, kimwalea wafanyikazi wenu kile mnachokula wapeni na wao wale, kile mnachovaa wavalisheni na wao pia.
Kweli, kweli.
Sasa zile roho kuna wakati zaingia shetani pia, ukaona ile mambo yanayotupitikia, kwa sababu wewe watakatoa advantage zako, yeye waketi wasahau zake.
Yanaendelea. Unasahau zake.
Kwa hivyo hichi ni kitu muhimu ofisini, majumbani, Kila mtu ajue namna ya kuwachunga hawa wafanyikazi inshallah.
Subhanallah. Fanya kazi.
Na wakati ni huo utapata tu wakati, madamu hakuna kula.
Ni wewe mwenyewe kujipanga. Naam. Hiyo hiyo wakati wa kula ndio unapenyeza penyeza sasa zile adhkar zako mbili tatu.
Wakati wa kula upenyeza penyeza na kupunguza kama tulivyosema.
Naam. Naam. Hiyo ustadha inanikumbusha kuhusiana na hata alikuwa pia nataka tuongelee kuhusu Ramadhan, kuplan na goals. Utapata labda Ustadha Nur, nataka inshallah hii Ramadhan nihitimishe labda mara mbili, ama nijue tafsiri ya sura fulani, ama nijue visa ndani ya Qur'an.
Naam. Kabisa. Quran, naam.
Je, umuhimu wa mwanamke? Utasema sina wakati nataka kupika, lakini ukijipangia wewe mwenyewe utatafuta wakati kufanya kitu kama hicho.
Kufanya kabisa kabisa. Naam, naam.
Naam.
Kwa hakika kama tulivyosema ni huo wakati kila kitu.
Naam.
Mimi nimeamua na 24 Ramadhan, niyatul mu'min khairu min amali innamal a'malu binniyat.
2024 Ramadhani ya mwaka huu. Binniyat, yeah.
Kwa kila kitu ni ile nia yako, na nia ukiweka mbele Mwenyezi Mungu atakuwezesha, atakufanyia wepesi.
Atakufanyia wepesi. Ndio.
Utaona wakati umeupata bila ya kujua wewe umepata vipi wakati kama ule.
Wakati huu.
Naam. Kwa shauri Mtume sallallahu alaihi wasallam alituambia jishindeni na mambo matano kabla mambo matano hayajawafikia.
Sawa salama. Mata. Naam.
Kwa hivyo haya ni mambo ambayo kwamba tunataka sisi tujue, tutakuwa tutajishindia nayo na mambo kama haya ambayo kwamba nataka Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia tujishindie na ubarobaro wako kabla ya uzee.
Naam. Sawa. Kabla ya uzee. Ndio.
Ushorole wakati, usiseme mimi nishakuwa mtu mzima siwezi tena. Na wakati upokuwa na ujana ukasema mimi nitangoja uzee, nitafunga somo ile ambayo kwamba
Ulikuwa na nguvu zako uzee. Huyu atamsubiri huyu, huyu naye amwangalia yule.
hamutofikiana.
Ndio. Na
Alafu na afya yako kabla ugonjwa wako.
kabla ya ugonjwa.
Mwenyezi Mungu akupa afya, uijue ile neema ya afya wewe utaitumia namna gani afya, mfahamu?
Ndio.
Alafu pesa zako, utajiri wako kabla ufukara wako utautumia.
Kabla ufukara.
Mwenyezi Mungu akuneemesha, waweza kutoa kama tulivyosema mambo ya sadaka na nini, utoe kabla yako kwa wewe hujapata vitu vya kukushughulisha ukashindwa ukatoa. Na wakati wako free time, hii ndio kitu muhimu, kwa sababu hii free time hatujui namna kuitumia.
Kabisa. Ndio hapo sasa kwanza utapata na vile sahii kuna hizi mambo na mitandao ya kijamii.
Naam.
Mtu atasema hana wakati, lakini time yote iko kwenye simu.
Kabisa kabisa.
Na mtumizi mbaya wa, najua mfano kama sana sana wanawake wako pale nyumbani, utaona wako idle. Sasa wanapeleka kidogo wanaenda kwenye simu.
Kwenye nini, kwenye simu
Na simu ukienda hii ukiangalia moja kupeleka nyingine, hivyo hivyo.
kabisa.
Naam.
Kweli sana tena. Kwa hakika sasa ni hivyo, ikiwa utajua namna ile free time yako, kujua alioneka duniani mimi ni nani, nafaa kufanya nini, basi utakuwa ni mwenye kuhifadhi ule wakati, hutoweza kutupa wakati hata dakika moja.
Kabisa.
Utachunga ule wakati wako.
Wakati wako.
So upata free time yako, maana hiyo ndio time ya khalwa Mwenyezi Mungu anaoipenda zaidi unapokuwa free. Kwa sababu pale sengine umeshughulika na kazi, lakini free, basi mimi sasa nitahifadhi aya 3 za Quran. At least nione nimefanya challenge katika mwezi wa Ramadhan.
Kabisa. Huu. Na kabisa.
Maanake ukiwa free concentration ya nzuri zaidi kuliko ukiwa busy.
Nzuri, nzuri. Busy.
Hakuna kitu kizuri kama kuhifadhi Quran, ama utahifadhi hadithi, ama ni hivyo utasoma Quran. Mimi nimefanya target yangu Ramadhan nihitimishe juzu 2 juzu 3. So free time nazo dakika 15. Dakika 15 kama wewe ni msomaji mzuri utasoma nusu ya juzu waweza kusoma, na nusu nyingine utaangalia wakati mwingine.
Kweli.
Ukiangalia wakati wa ibada kwetu ni mchache, wakati wa kula ni mwingi, na kushughulika na mambo mengine ya upuzi twashughulika nayo, hasatan hizi simu, hizi social media zatupotezea wakati bila ya kujua, bila ya wewe kujua kama wakati waenda.
Mwingi, kwa hivyo utatumia wakati mwingi nyingi. Kweli. Kuna mmoja aliniambia kuwa ikifika wakati wa kusoma Qur'an, yuangalia tusema njipatia jisaa.
Naam.
Kila akisoma akiangalia time anaona haiendi, lakini the moment akishika simu akiingia mfano Instagram, TikTok, dakika 2 ishafika saa 9, ishafika saa 12.
Ndio.
Sasa angalia time vile huku anaiangalia na time ya na
Kabisa. Kabisa. Hata sisi zamani ilipokuwa tukitoka waenda town, waenda mahali, wapata traffic jam barabarani. Watafika na hiyo jam. Kuna watu wapata paka kama heart attack ilikuwa. Lakini sasa hivi ukauliza hata mtu mmoja kwambia ndio napata time hapa kuchezea simu yangu.
Kwa sababu ile ushakuwa distracted
Ataingia na hizi vitu zina affect sana sana na wewe huwa hujijui.
kabisa, wana tu muda ushaenda.
Kwa hivyo taka tukizishika tu nafikiri tupige audhu billahi minash shaitani rajim.
Naam. Kweli ustadha. Na ustadha, labda tukimalizia malizia tuongelee kuhusu hili swala la wanawake kujipamba ndani ya mchana wa Ramadhani, kwa sababu hiyo ni wakati mwingine pia mtu anapoteza.
Naam. Naam. Kweli sana tena, hili ni jambo la muhimu sana sana kwa mwanamke kulielewa.
Naam.
Kwa shauri asomu junna, tumeambiwa somu ni kinga, na mwenye kuacha kufunga yenye kufuturisha somu ni kula na kunywa na kuacha zenye kufuturisha.
Ndio. Ni kinga.
Zenye kufuturisha moja nini? Ni ile kuangalia kwa shahwa, kwa matamanio. Na mwanamke Mwenyezi Mungu amemjalia ni mtu tofauti kutokana na mwanamume. Kwa hivyo pambo la mwanamke katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, hajakatazwa mwanamke kujipamba, lakini kwa sharti.
Ndio. Ndio.
Sharti ya kwanza ni mwanamke ujue, kwa kuwa mimi ikiwa nitajipamba sitaonekana pambo langu lolote na mwanamume ambaye kwamba ni ajnabi.
Ndio.
Na mchana wa Ramadhani si vizuri ujipambe pambo lote. Kama tulivyosema mwanzo, mwanamke wataka wakati kufanya ibada.
Ibada.
Utasema huna wakati, lakini una time ya kukaa kwenye kioo.
Waenda kujipamba.
Utakaa kwenye kioo, utaharibu wakati wako, dakika 20, dakika 15, wewe uko kwenye kioo wajiangalia, ambapo ungekuwa ushasoma Qur'an. Mfahamu? Kisha kuna mapambo Mwenyezi Mungu ametuambia, waqul lilmu'minati yaghdudna min absarihinna wahfadhna furuja wala yubdina zinatahunna illa ma dhahara minha, wasidhihirishe mapambo yao isipokuwa yale ambayo kwamba yamedhihiri kwao kwa wakati wa kawaida.
Mapambo yao.
Je, ikifika Ramadhani? Mfahamu? Kwa sababu muftiratu saum ni hiyo moja katika kuangalia kwa matamanio.
Kuangalia.
Hata kama ni mume wako wa halali, mwanamke utakuwa utakwenda kujitia full makeup, alafu utavaa mavazi ambayo kwamba utamfanya yule mwanamume umtie kwenye dhiki.
Ndio. Usimweke kwenye mitego. Yeah.
Mfahamu? Kwa hivyo hata sasa kuna na kutoka nje. Kutoka nje kuna mapambo ya henna. Kama henna, tumetengeneza eyebrows hizi, nyuso ziko wazi. Ukitembea wewe umedhihirisha pambo kabisa, Umewapatia wale, umezini kimaana.
Attention yote iko kwako. Yeah. Wakati mgumu.
Mfahamu? Manukato pia ukawa wewe utashughulika nayo.
Naam.
Kwa hivyo hata yule mwanamume kama ataka kupambiwa, ukishakufungua madhini hapo hakuna kitu ambacho kwamba haijakatazwa kabisa, kama alivyosema Mwenyezi Mungu mwenyewe kwenye Qur'an, kwa kuwa masahaba walikuwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani wakifunga mchana, wakifunga na usiku.
Haijakatazwa. Ndio.
Ukifunga usiku ni vipi? Maana ilikuwa hawahalalishiwi wanawake kwa ni halali yao wakati wa usiku. Basi ikawa dhiki. Saidna Umar radhiallahu anhu akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kumshtakia, akamwambia Rasulullah, mimi nimefanya makosa makubwa sana.
Sasa.
Amuuliza makosa gani? Akamwambia mimi nimekwenda nyumbani kwangu, tukitoka nimekuwa na mke wangu nyumbani kwangu. Akamwambia, ndo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akashukisha hii aya katika Qur'an akituambia, uhilla lakum lailata siyami rafathu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna alima Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum fataba alaykum wa afa ankum fal'an bashiruhunna.
Akateremsha aya, hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna.
Akamwambia Mwenyezi Mungu akamwambia, mmehalalishiwa nyinyi usiku wa siyam, yani ule usiku kuwa na wake zenu, wao ni vazi kwenu na nyinyi ni vazi kwao, manake ni stara, kama
Ndio. Vazi kwao. Ndio, na kila mtu ataka kuvaa vazi zuri, hakuna mtu ataka kuvaa vazi baya.
yani ile vazi hapa ingekuwa ni ile stara kwa mwanamke na kwa mwanamume ni stara.
Ndio. Kwa mwanamke.
Basi mwanamume atoke nenda kazini, basi itakuwa ni stara kwake. Sasa mwanamke utajipamba wakati kama ule, hujakatazwa, utafanya vile mwenyewe utakavyo kufanya.
Naam.
Lakini pia nasaha yangu pia, madamu tuna itikafu, tuna nini, mwezi ni mmoja, pia tuwe sana tuta concentrate na ibada.
Ndio, ndio, ndio.
Kwa shauri som ni wija, yapunguza Matamanio.
Ndio. Kweli.
Mfano ukiwa utafunga ile somo inayotakikaniwa huwa yapunguza.
Naam. Mhm.
Kisha ukumbuke kumi la mwisho kuna itikafu ambapo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa mchana wake zao akitoka akaenda kufanya itikafu.
Mhm.
Lakini kwa mwanamke atashughulika na kujipamba na uache wakati wa kukosa kufanya ibada. Na kuna wengine wanaume zao lazima wataka wapambiwe, la basi hakuna tabu, lakini ujue uta create time yako, manake mapambo yaliyoko sasa hivi ni mapambo ya kupita kiasi.
Naam, naam. Mhm. Mhm.
Badala ya kupita kiasi kisha tuingia ndani ya haramu, kwa sababu utatia vitu ndani ya uso wako, ndani ya nywele zako ambazo kwamba zitakufanya wewe udhu wako usiwe sahihi.
Naam. Kweli.
Mfahamu?
Naam.
Sasa niambie faida itakuwa, utakuwa umeharibu saumu, umeharibu na udhu pia, ambapo kwamba ni halali, lakini wakati wa Ramadhani mapambo kama yale pia yatakuwa yapungue kidogo, kwa sababu ya kuheshimu ile mwezi mtukufu, tupate zile fadhila inshallah.
Itakuwa ni gani? Na udhu. Naam. Mhm. Kweli, kweli. Na ustadha, kuna point ningeomba tugusie kidogo kabla tumalize inshallah. Utapata like sisi wanawake tuna tumia wakati mwingi labda jikoni. Ikifika after baada dhuhur sasa ni kushinda jikoni kupika, and then katika hiyo kupika utapata pia kuna hiyo israfu ya chakula baadaye.
Naam. Israf. Naam, naam.
Na labda ugusie kidogo.
Naam, kwa hakika hiyo pia ni kitu kingine kinachochangia kutokana na wakati.
Mhm.
Kama tulivyosema huu wakati. Kisha kuna upishi Ramadhani.
Ndiyo.
Somo kama tulivyotangulia kusema, na kupata ile takwa ni sisi kufunga, kwa sababu mathalan mtu amekaa na njaa siku nzima, hujafunga lakini una njaa, alafu ukaona chakula mbele yako, utachagua chakula na wewe una njaa?
Mhm. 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 No, hauwezi.
Huchagui chakula, huwezi kuchagua, utakula kile kilioko mbele yako.
Ambacho kiko.
Ule mwenye njaa yuwala.
Mm.
Na sasa na sisi makosa tunayofanya psychologically ishatu affect kwa kuwa kufunga ni kula, time ya kufuturu tuingia na ile tamaa ya kufanya nini, ya kupika na uroho ule.
Mhm. Sasa tuingia na ile tamaa. Mhm.
Waweza ukapika wewe ukala, utakula kidogo, zingine zikibakia. Wakati ule ule chakula wewe mwenyewe ulichokipika ushakichukia, utasema ndosha ndosha.
Ndio hivyo.
Nyama za kwenye michuzi zikianguka hutaki kuishika tena, sasa yanuka.
Yeah. Shakinai.
Shakinai.
Mm.
Unaona? Na utaandaa meza kila aina vyakula, umetupa wakati mgapi?
Mhm.
Hata kama wanaume una mabwana ambao kwamba wataka ufanye kama ile, pia yeye akiwa ni mtu afunga kwa ajili ya takwa, ataelewa somo yake ni kwa sababu ya nini yeye wafunga.
Naam. Kweli.
Hatukukatazwa. Mwenyezi Mungu atuambia wakulu washrabu wala tusrifu
Mhm.
innahu la yuhibbul musrifin, kuleni na munwe wala musifanye israfu.
Mm.
Kwa sababu fikiria leo mimi nala vitoweo aina tatu aina nne Ramadhani, michuzi hii kila aina.
Kila aina.
Kuna wangapi wana njaa?
Kweli.
Kuna wangapi wana njaa hawajaona? Kuna wangapi leo Falastini ndugu zetu wafa, na wewe wasema huwezi kutoa sadaka?
Kweli. Mm.
Kuna wangapi wanawake watamaliza kupika weke kwenye mastatus, macho ya watu wangapi watayaona?
Mhm. Utaangalia. Subhanallah.
Ni degi lile, kama tunavyojua degi, si ndio?
Yeah, yeah.
Utapata degi, utapata hasad. Kisha katika kupika pia tutataka tujue tupika vitu aina gani. Mfano katika ule uandazi, Rasul sallallahu alaihi wasallam akisema akifuturu mmoja wenu afuturu na tende, akikosa na maji.
Mhm. Salama. Mhm. Maji.
Kwa hivyo tende ndio kitu cha muhimu sana kipatikane. Kwa shauri kuna vitu zinazopungua ndani ya mwili time ile mtu akiwa amefunga, so ile sukari ikishuka, insulin, sasa ile tende huwa yapandisha.
Itapandisha.
Kwa hivyo hiyo tende ndio kitu muhimu ule na maji, watu waswali, kisha watandike meza wale. Lakini sasa kuna chakula ambacho kwamba hata haijulikani hii imetoka kutoka wapi, kwa sababu tutakula tufungue mwadhini tule heavy, kisha tutaswali, tukimaliza utashindwa kufanya ibada na utatafuta ugonjwa.
Mhm. Vimbiwe mshinde kufanya ibada. Mm. Kwenda tarawih huwezi. Na kweli.
Kisha turudi tufuturu tena. Baada ya kufuturu tena tukae saa 3 saa 4 kuna bembe.
Kuna bembe.
Tule tena bembe.
Daku alafu baadaye.
Kisha daku. Haya, sasa ile takwa itapatikana wapi?
Hakuna. Itakuwa tu nkusinzia.
Wanawake atakuwa tumeshughulika.
Naam.
Na pengine kuna wanaume wanaopenda namna hiyo, na mwanamke yuko kwenye toa lazima afanye, lakini kwa mwanamume wa kisawasawa hataweza kufanya hivyo. Na yule anayetaka basi atapunguza pia.
Kweli, kweli.
Kula kila kitu unachopenda mwenyewe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu amekupa neema yake, uishukuru, lakini tukumbuke na wengine.
Kweli.
Na tukumbuke kuchunga wakati. Isiyo sisi wakati wote tutamalizia Katika mambo ambayo kwamba si ya muhimu.
katika mambo ambayo si muhimu.
Naam.
Shukran ustadha.
Ajibu inshallah.
Na mtazamaji, kama kilicho na mwanzo hakikosi kuwa na mwisho inshallah. Ilikuwa tunaongelea jinsi ya kupanga wakati kama mwanamke hapo nyumbani. Ni matumaini yangu umechukua points 2-3 ili unufaike zaidi. Inshallah hadi wakati mwingine, maasalam.